Wakati akizungumza na viongozi na watendaji wa mkoa wa Ruvuma mara baada ya kupokea taarifa ya mkoa huo kwenye ikulu ndogo ya manispaa ya Songea.
Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe mapato yetu yote yanakusanywa kwa njia hii ya elektroniki. Ingawa sasa tumepata changamoto kwamba elektroniki kumetokea makampuni mengi yanakuja kuuza software zinazosaidia kukusanya mapato. Sasa ile software usipokuwa makini inatengwa, fedha zinaingia kwenye akaunti nyingine. Kwa hiyo lazima watu wako wa IT wajiridhishe ile software, ule mgawanyo wa fedha zinaenda tu pale ambapo tunataka ziende, pasiwekwe mahali pengine. Ukiwaamini anakuwekea line ya 80% zinaenda kwenye akaunti yako, 20% zinaenda kwenye akaunti automatic. Wewe unaona zinaingia, zimeongezeka, lakini nyingine zimetoweka. Kwa hiyo ni muhimu sana wataalamu wa IT mkafanya mapitio ya hizo software zinazotumika katika kukusanya na kupeleka kwenye banks na maeneo mengine ambako mnahifadhi fedha.
Amewataka kuwatumia watu wa teknolojia ya habari na mawasiliano katika ofisi zao kukagua mifumo ya mashine hizo kabla hazijaanza kutumika ili kujiridhisha kama ziko sawa. Aidha, amesema makusanyo ya fedha yanayofanywa na halmashauri hayana budi kuangaliwa na kuhakikisha fedha hizo zinapelekwa kwenye miradi ya maendeleo.
Wakazi wa Buza wilaya Temeke.